Tukae. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa neema na kibali aliyonipa kusimama mahali hapa. Ni mara yangu ya kwanza kusimama katika madhabahu hii kwa ajili ya kuwaletea neno la mchana huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa uongozi mzima wa wanafunzi kwa kuniamini na kwa ajili ya mchungaji ambaye ametuamini na kutupa wiki nzima ya maandalizi ya siku yetu nzuri ya wanafunzi ya huduma ya hapa kanisani ili kuibua karama, vipawa mbalimbali, maana kila mtu ana kipawa na karama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anazidi kutupa motisha ya kuibua karama, vipawa vyetu, kuviinua zaidi na zaidi, maana sisi tunakuwa bado ni vijana na pia tunafanyaje? Tunakuwa. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Julius, nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Mchana wa leo naenda kuletea neno la leo ambalo linazungumza kuhusu imani. Sema imani. Kwa mchana leo tutaenda kusoma neno inaitwa imani. Naomba tusimame twende tukasome pamoja kitabu chetu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Tusimame. Kama una udhaifu wowote simama kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Nitasoma Waebrania 11 mstari wa kwanza na unasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe. Tukae. Bwana Yesu alibariki neno lake. Amina. Kwa hiyo tumeona maana ya imani katika Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kutoka katika anasema kwamba imani ni nini? Nimetoa definition hapa. Inasema imani ni kuamini au kutumaini mambo yatarajiwayo au mambo ambayo hayaonekani. Kwa hiyo tunakuwa na imani na mambo ambayo yako mbele yetu ambayo hayaonekani, tunayatarajia kuyapata kwa muda mchache, maana Mungu wetu hawai wala hachelewi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani ni kutumaini au kuamini mambo yatarajiwayo au ambayo hayaonekani. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na imani. Imani yetu ni kumtegemea Mungu kila wakati, hata ukipita katika majaribu ya aina mbalimbali, lakini ukiwa na imani kwamba ukiamini Mungu yupo na Mungu anatenda, hata jaribu hili litapita, na ukaamini kwamba Mungu yupo na anafanya, basi hapo utakuwa umeshinda jaribu na umemshinda yule mwovu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na imani unaweza ukapita hata katika shida, katika dhiki, ukasema kwamba nimepita katika kozi hii, aidha wewe ni mwanafunzi, ikawa unasema kwamba hii kozi ni ngumu, na ukiambiwa na wanafunzi ambao wamekutangulia wanakwambia hii kozi ni ngumu, lakini ukiwa na imani kwamba Mungu ambaye amenileta nisome hii kozi na nitaifaulu, kwa hiyo yani at the end of the day unakuwa unaifanyaje? Unafanikiwa na unafaulu kozi yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika maisha unashangaa una mkulima analima mazao, ametafuta mbegu zake, ametafuta shamba, ameandaa shamba, anataka kulima. Kwa anaamini kwamba nitalima, nitaandaa shamba, nitapanda mbegu bora, nitapalilia, yani anasubiri kwa imani. Mwisho wa siku anaposubiri mazao, kwa anategemea atavuna mazao mengi. Bwana asifiwe. Ile ni imani ambayo mkulima ameiweka ili aweze kupanda mbegu yake bora, aidha ni mpunga au mbegu ya maharage. Mwisho wa siku akiwa anaipalilia, anaimwagilia, atawekea mbolea, mwisho wa siku anakuja kuvuna maharage mazuri au tunapata mchele ambao ni mpunga. Bwana asifiwe. Kwa imani ambayo kila mtu ambaye ameiwekea kwamba nikiweka kitu fulani baada ya muda fulani, kwa sababu anaamini kwamba amekipanda kile kitu na katika ardhi hiyo ni nzuri, muda ukifika, yani mambo, yani ameona tu ni mbegu, lakini mwisho wa siku mazao yatamea na kukua, na ni kwa imani. Bwana asifiwe. Tukisoma tena Waebrania 11:6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa huwezi kumwendea Mungu pasipo kuamini kwamba yeye Mungu ni yuko na anajibu. Kuna msemo usemao unasema kwamba muamini Yesu duniani ili utakapoenda mbinguni usipomkuta yani asikulaumu.
Je, usipomwamini hapa duniani, ukienda mbinguni ukamkuta, lawama itakuwa juu yako. Lakini neno la Mungu linasema katika Waebrania 11:6 anasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini yeye yuko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu yupo na ndio maana tumekutana hapa ili kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Tupungiane mkono namna hii kama unanielewa. Haleluya. Kwa hiyo ukiamini kwamba Mungu yupo na anasema kwamba tukusanyike kama ilivyo desturi yetu, kwamba tunamwabudu yeye, tunamwadhimisha, na yeye Mungu, hata malaika walioko mbinguni, maserafi, wazee 24 na wenye uhai wanne wanamwabudu, wanainama na kuinuka wakisema wastahili, wastahili. Yani wanamwabudu Mungu kila siku. Lakini na sisi tunapaswa tumwabudu Mungu kwa imani, hata kama tuko hapa duniani, lakini tukiwa na imani kwamba Mungu yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao. Mungu anatenda na anaonekana katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa tunasema kwamba bila imani huwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu watu wengi wanapoomba kitu wanataka wapate kwa muda huo huo. Anakata tamaa ya kuomba, anaanza kulalamika, anasema Mungu umeniacha. Hapo unakuwa ushapoteza imani tayari. Na uruhusiwi kukata tamaa, maana imeandikwa tuombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu asingekuwa na imani angeanguka katika majaribu, kwa sababu alishawishiwa na watu wengi sana, pamoja na mke wake ambao alizaa watoto 7 hapo kabla. Lakini asingekuwa na imani ya kusema kwamba Mungu yupo na amesema kwamba atatenda kwa wakati wake, angeanguka tayari na angekufa, kwa sababu mke wake alimwambia kwamba amkane Mungu ili afe, kwa sababu anamwona kama anateseka. Lakini aliamini kwamba Mungu yupo na atakuja kumtokea siku moja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa hiyo ukiwa na imani unaomba bila kukoma na unamtegemea Mungu katika hali zote. Ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza 15:7 anasema tuombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakunaga ukomo kwenye maombi. Ndio maana Yesu kila siku alikuwa anaenda kuomba, na alikuwa anaomba na marafiki wanafunzi wake wawili wale anaowapenda. Lakini alikuwa akifika mbele napo wale anawaacha, anaenda mahali pasiri, anaenda kumuomba Mungu wake. Kwa hiyo tuombe bila kukoma. Alikuja hapa duniani, aliishi kama sisi, alikuwa anakosa hadi hela ya kulipa ushuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliomba bila kukoma, kwa sababu yani ndio maana tunaomba tuwe mfano. Yani Yesu alikuwa mfano, sisi tumfate. Usiwe mfano kwa unakuwa mfano, yani niwe mfano wa baba yangu anavyoishi nini. Yesu amesema yeye ndiyo mfano halisi wa maisha ya hapa duniani, kwa sababu aliishi kama sisi tunapoishi. Alikuwa maskini, alidharauliwa, lakini mwisho wa siku yeye ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukisoma tena Yakobo 2:7 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Kwa bila matendo imani inakufa. Unasema kwamba unaumwa ugonjwa fulani au una shida fulani unataka uombewe, we kila kitu yani kila siku unakimbilia kwa manabii. Nabii huyu amekwambia utafanikiwa siku fulani na ndio huko huko unaenda. Yani wewe kushuka chini magotini kwa Mungu kumlilia Mungu mwenyewe huwezi. Unasema kwamba nimeambiwa na nabii fulani, nimeambiwa na mchungaji fulani nitapona. Lakini amesema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa na imani lazima tuwe na matendo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na imani pia ukawa na matendo pia vile vile unaomba Mungu, unafunga na kuomba, maana wamesema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huwezi ukaangusha nguvu za giza kwa kusema kwamba ukaombewe ukawekewe mikono na mchungaji wako au na nabii fulani, kwamba nguvu za giza au nguvu za ukoo zinazokuletea umaskini au zinazokuangusha shuleni zikaondoka. Bila wewe kushika imani na kufunga na kuomba, iko kitu hakiwezi kufunguliwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uamini na ufunge na kuomba. Mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisoma tena Wakorintho wa pili 5:7 inasema maana twaenenda kwa imani wala sio kwa kuona. Kwa hiyo tunapaswa kutembea na imani ili tufikie malengo yetu. Kwa hiyo tunaenenda hivi kwa imani tukiamini kwamba Mungu wewe huwapa thawabu wale wamtafutao. Katika Mithali 8:18 inasema nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo Mungu anawapenda wale wanipendao. Wanaompenda Mungu kwa dhati na wanaoomba bila kukoma na tunaomtafuta kwa bidii, hakika tutamwona Bwana. Bwana asifiwe. Na amesema kinyonge hakitaingia mbinguni. Sio kwamba kinyonge ni mtu mlemavu, kinyonge ni mtu ambaye yuko goigoi, yani hamtafuti Mungu, anamtafuta Mungu katika shida. Akipata shida fulani ndo anamlilia Mungu. Wakati anafanya raha zake, yani yeye hamkumbuki Mungu. Kwa hiyo unatakiwa uombe kila siku. Maombi sio kwamba yani ya kipindi fulani, kuomba bila kukoma. Bwana asifiwe sana. Kwa na ukiomba uwe na imani kwamba Mungu yupo na anatenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa Mungu yupo na anatenda na anajibu kwa wakati wake. Yeye hawai wala hachelewi. Tunapoona maisha hapa duniani, mtu amelala usiku, sijui ameenda kwa mganga, sijui amejiunga, sijui chama gani, asubuhi anaona tu magari yameshuka shwa. Mungu hayuko hivyo. Mungu wetu ni wa stage na anaanzia chini kwenda juu, aanzii juu kufanyaje? Kushuka chini. Kwa Mungu uwaga ana hatima yake, na hatima ya mtu ikitimilika, hata mwanadamu amloge vipi, aseme hiki hiki hakiwezekani, hiki kwa nini kimefanyika, Mungu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukifika hatima yako lazima utafanikiwa, na yani umeandikiwa hivyo na itakuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuja kwenye faida za kuwa na imani. Kwa hiyo kuna faida za kuwa na imani. Kwa nini uwe na imani? Lazima kuna faida utapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kuwa na imani, unakuwa na hekima. Kwa mtu mwenye imani anakuwa ni mtu mwenye hekima mbele za Mungu, mbele za wanadamu, mbele za watu wote. Bwana asifiwe sana. Tusome Yakobo 1:5 inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima inayotoka kwa Bwana ndio inayodumu milele hata milele. Lakini hekima za dunia hii Mungu anasema ni ubatili mtupu. Kwa hiyo ukiwa na hekima katika dunia hii ni ubatili mtupu, lakini ukimwomba Mungu hekima naye anakupa na unakuwa na hekima ambayo inadumu. Unaweza kutatua tatizo fulani kupitia hekima yako, unaweza kutatua jambo fulani, au unaweza kuzungumza na watu mbalimbali kutokana na jinsi walivyo. Kwa hiyo unajifanya wewe ni msomi, umetoka katika kijiji fulani, ulikuwa unaongea tu Kiswahili cha kawaida, umefika pale mtaani kwenu, you know that sijui ni nini, mtu unakuta mama ni Mswahili, you know that anakuelewa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na hekima kuzungumza na kila mtu ambao unamkuta katika eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapozungumza na mtoto, yani kuna lugha nyepesi za watoto, kuna nini. Kwa hiyo ukiwa na imani unakuwa na hekima pia. Kwa hiyo Mungu anatupa hekima ya kutatua changamoto mbalimbali, ya kuwa na yani kutatua kila kitu. Ukisoma katika Nyakati wa Pili 7:1-10 inamzungumzia Suleimani ambao Mungu alimtokea Suleimani akamwambia nikupe nini, lakini Suleimani aliomba kitu kimoja, akasema Mungu naomba unipe hekima ya kutatua matatizo ambao umenipa huu uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Nyakati wa Pili 7, Nyakati wa Pili 1:7-10. Nyakati wa Pili sura ya kwanza inasema, Suleimani alipotokewa na Mungu alimuomba ampatie hekima, maarifa ili aweze kuwahukumu watu wake. Kwa hiyo tunaona bila hekima ni sawasawa na bure. Kwa hiyo Suleimani katika Nyakati wa Pili 1:7-10 anamzungumzia Suleimani ambapo wakati ametokewa na Mungu alimwambia Mungu ampe hekima aweze kutatua changamoto za watu waliompatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaomba hekima na maarifa kwa Mungu kwa sababu mengine tunapata bure, kwa maana mali, fedha na dhahabu vinapatikana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Suleimani alipoomba hekima, Mungu alimuona ameomba kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo alimpa hekima na fedha na dhahabu zote akampatia vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaambiwa kwamba fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliomba kitu kimoja, awe na hekima aweze kutatua changamoto za watu ambao anawaongoza. Lakini Mungu alimuona wa ajabu sana. Je, mimi na wewe tukatokewa na Yesu sasa hivi utaomba nini? Mtu utasikia naomba maisha mazuri, naomba sijui ni nini, naomba nisome vizuri nifike mbali. Lakini Suleimani aliomba kitu kikubwa, akasema naomba unipe hekima ya kutatua changamoto za watu ambao umenipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu aliona ameomba kitu cha ajabu sana, akampa na vyote. Kwa hiyo tunaona mtu mwenye hekima na hajawahi kutokea hapa duniani ni Suleimani peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Faida ya pili ya kuwa na imani ni kuwa na maarifa.
Tusome Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12. Kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima umuhifadhi yeye alionayo. Kwa hiyo tukiwa na imani pia tunakuwa na maarifa. Kwa hiyo anasema kwamba hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi. Mhubiri huyu huyu 7:12 anakwambia hekima ni ulinzi na fedha ilivyo ulinzi. Na mhubiri huyu anakwambia yani fedha ni jawabu la mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu mwenye hela unaona hana hata shida yoyote, lakini mimi nakwambia siku ya leo Yesu ni jawabu la mambo yote, na huwezi kufika mbinguni bila kumwamini Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Maana anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, na mtu aji kwa Baba bila njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa ukiwa na maarifa, na maarifa pia vinaendana na hekima. Kwa hiyo maarifa yanatokana na hekima. Kwa hiyo ukiwa na hekima unapata maarifa, na ukiwa na maarifa unapata na hekima pia. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inakusaidia kutambua nini ufanye, nini uache, na ni kwa muda gani ufanye, ni kwa muda gani uache. Na unaweza hata ukaambiwa mambo mengi na rafiki yako. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa utakaloambiwa na mwenzio, yani ongeza na kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na hekima utapata nguvu au utapata maarifa ya kuchanganua jambo zuri na jambo baya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maarifa yanatusaidia kutambua hivyo vitu vyote, na yamebebwa na hekima. Huwezi kuwa na hekima bila kuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya tatu ya kuwa na imani, unakuwa na shauku na kiu ya kumjua Mungu. Kwa hiyo ukiwa na imani unakuwa na shauku na kiu ya kumjua Mungu. Elia ni alikuwa mtu mwenye tabia kama sisi wanadamu, na alikuwa yani ana imani, na alikuwa akiomba, akipiga goti aombe kwamba mvua isinyeshe na hainyeshe, na akisema mvua irudi kwa miaka 3.5 na inanyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa ni mtu mwenye asili kama sisi wanadamu na mwenye tabia kama sisi, lakini alikuwa na imani ya kiasi kwamba ambapo anaweza akasema mvua isinyeshe kwa miaka 3.5 na isinyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiwa na imani unakuwa una kiu na shauku ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo unaamini kwamba Mungu yupo, na yeye amesema kwamba hata ukiwa na imani hata ya punje ya haradali unaweza kuhamisha milima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na imani unakuwa na shauku kila siku, kila saa. Yaani unakuwa hata ukitembea unamtafuta Mungu, yaani kila siku unapiga magoti kwa Mungu, unamtafuta Mungu. Ndio maana Mungu hadi alijivunia Ayubu. Ayubu alikuwa anatoa hadi sadaka nyingi. Ndio maana alimwambia Shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Bwana Yesu asifiwe sana. Akataja sifa zake zote za Ayubu ambao ni mchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ukiwa na imani hata anajivunia wewe, kwa sababu unakuwa una kiu na shauku ya kumtafuta kila saa. Kwa hiyo watu wa Mungu tutenge muda kwa masaa 24, 24/7, tusiwe tunafanya mambo yetu, tuwe tutenge muda wa kumtafuta Mungu. Kama kuna ibada za online tushiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe na muda wa kumtafuta Mungu. Mungu ukiwa na muda wa kutenga ukamtafuta Mungu, na wewe katika mambo yako Mungu mafaili yako hayaweki pembeni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anatenda kwa wakati, kwa sababu anajua huyu mwanangu nikiacha kutenda hili ataondoka, yani ataondoa imani yake kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na kiu na shauku ya kumtafuta Mungu kila siku, hata Mungu ukimwomba jambo lolote anafanya. Bwana asifiwe. Tusome Zaburi 63:1 inasema kumtafuta Mungu ni safari isiyo ya muda mfupi. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na imani. Kwa hiyo tusoma Zaburi 63:1 tunaona Daudi anasema wakati wa kumtafuta Mungu. Zaburi 63:1 inasema, Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi anaomba maombi ambayo anasema, Mungu wangu, ee Mungu wangu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ikatokea umeenda sehemu ambayo watu hawamkumbuki Mungu, yaani wewe ingia hata chumba chako cha siri, piga magoti, muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yupo, na ukiwa na imani unakuwa na shauku kila saa. Unapotembea kwenye gari unakuwa una shauku ya kumtafuta Mungu, hata kama unaendesha chombo cha moto, lakini Mungu ukiwa unamtafuta, kuna sehemu utafika atakwambia hata ustop, usimame. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo ukisimama unashangaa tu mbele kule ajali imetokea. Kwa hiyo yani wewe ukiwa na Mungu anakusimamisha hata sehemu ambayo hata hukustahili. Yaani unaanza kujiuliza hivi nimesimama kwa nini? Alafu mwisho wa siku mtu unaanza kusema, anasema ilikuwa bahati yangu. Yaani la sivyo mimi ningeenda. Sio bahati, ni Mungu tu ndo amefanya, ameruhusu hilo lisikupate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na imani unakuwa una shauku kila siku, unamtafuta Mungu kila saa, kila wakati. Na tukisoma hata tukilifaa kwenye Biblia imeandikwa watu ambao wanamtafuta Mungu na hawajawahi kushindwa, wamefanikiwa wote. Sisi hatumtafuti Mungu kwa wakati, tunamtafuta wakati wa shida. Na ndio maana tunasema Mungu umeniacha, Mungu umeniacha. Bwana Yesu asifiwe. Tuache hiyo tabia, tumtafute Mungu kila wakati na kila saa. Bwana asifiwe. Maana yeye yuko na anatenda na anafanya pia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukisoma tena Mathayo 5:6 anasema wenye njaa na kiu ya haki watashibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye njaa na kiu ya haki watafanyaje? Watashibishwa. Kwa hiyo ukiwa na njaa na kiu ya haki, sio njaa ya kutaka ugali, ya kutaka nini. Ukiwa na njaa na kiu ya haki utashibishwa na Bwana Yesu. Maana ukisoma katika Isaya 55:1 anasema kila aonaye kiu na azame majini anywe maji. So ukiona kiu uzame majini. Kila unavyoona kiu ya kumtaka Roho Mtakatifu, ukizama ndani ya Roho Mtakatifu na anakuondolea ile kiu, anakujaza tena na tena. Na Roho Mtakatifu waga anajaza tena na tena. Ni continuous process, wala sio ya ukijazwa mara moja umeishia. Kwa hiyo unaishia kusema na nena nane na nena nane, tisa haufiki. Kwa hiyo unatakiwa ukijazwa Roho Mtakatifu uwe una consistency ya kuendelea kumuomba. Wakati unaomba unaendelea kuwa na Roho Mtakatifu, una shauku ya kumtafuta Mungu kila unapoenda. Hakika Mungu atakuacha, atakutokea katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma tena Wakorintho wa pili 5:7 inasema no, tukisoma Zaburi 42:1-2 kwenye hiyo hiyo ya kukuwa na shauku na kiu ya kumtafuta Mungu. Zaburi 42:1-2 inasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hayala ni mnyama ambaye anaishi sehemu mbali, yani mbali na mto. Kwa hiyo akiona maji huwaga ana shauku ya kuwakimbilia ili aweze kuyataki yale maji, aweze kunywa, atulize kiu yake. Kwa hiyo sisi tuwe kama huyo mnyama ambao Biblia imemtumia kama wana Kiswahili wanaelewa, mimi sisomi Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imemtumia kama taswira fulani ili kuweza kufikisha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ayala ana kiu na shauku ya kutafuta maji sehemu popote alipo, na akiyaona huwaga na akimbilia. Na sisi tuwe hivyo hivyo, tunapokuja kanisani au madhabahuni pa Bwana, tuwe na shauku ya kutaka kutoka na kitu kipya, ya kutaka kubadilishwa na Bwana, kuwa transformed na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kiu na shauku unapoingia kanisani, usiwaze mambo mengine. Unapotumia simu kanisani inakutoa katika uwepo wa Bwana. Mbona mahakamani hatutumii simu? Ukiwa mahakamani unakaa ni simu umeiweka huku. Ukiwa unaenda kufanya interview sehemu fulani, simu unaiacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa juu ya hivyo vyote. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na heshima ya kumjua Mungu na kuwa na heshima tunapokuja madhabahuni kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa na umejua, umetambua hilo, kwa hiyo unaweza ukamwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Yaani hii simu hata niiweke kwenye pochi nitakuja kuikuta baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe madhabahuni na magotini kwa Mungu. Na ukifanya hivyo kila siku, hakika utamuona Bwana, hutatoka kama ulivyo. Unakuwa unabadilisha maisha yako siku hadi siku, unaongeza viwango vyako vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema katika Mithali 3:5 inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Bwana asifiwe. Tusimame watu wa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu limetufundisha kuwa na imani na faida za kuwa na imani. Na mwisho kabisa mstari wetu wa kukumbuka Mithali 3:5, tumtumaini Bwana kwa moyo wote, wala tusizitegemee akili zetu wenyewe. Kwa hiyo ukimtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usipozitegemea akili zako mwenyewe, hakika Bwana ataonekana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini tumeelewa somo, tumeelewa neno, Na kama hujaelewa, Mungu atusaidie, akusaidie uelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.